الحمد لله على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, kumtakia sala na salamu, rehma na neema Mtume wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhim. Wasia wa kumcha Mwenyezi Mungu ni wasia wa Mwenyezi Mungu kwa waja wake, ya ibadi fattaqun, bali ni wasia wa mitume wote kwa nyumati zao, bali ni wasia wa Mwenyezi Mungu kwa mitume wake, bali ni wasia wa Mwenyezi Mungu kwa mtume wake mpenzi, haithu yaqulu ya ayuha nabii ittaqillah. Na ni wasia wa mtume wetu kwetu sisi waja umma wake. Imekuwa ni wajibu kuhusiana wema na kumcha Mwenyezi Mungu kila tunapokutana. Leo tukiwa katika mwezi wa Shawwal, mwezi ambao kwamba unaufuata mwezi wa Ramadhan au kuusindikiza mwezi wa Ramadhan. Khutba yetu itajikita sana katika kuangalia dhikriyat Ramadhan, hamasat Ramadhan. Nini tunakumbuka katika Ramadhani? Nini tumejifundisha katika Ramadhani? Ramadhani imeacha athari gani katika nyoyo zetu, katika vifua vyetu na katika viwili vyetu? Mbona tunaonekana kama kwamba kondoo waliokata kamba hawajulikani wako machinjoni au wako katika zizi? Madha hadatha? Min aina? Tunatoka wapi? Tuko wapi na tunakwenda wapi? Kama tunavyosema, tunavyoambiwa na maimamu siku zote kwamba Ramadhani ni madrasa, ni chuo kwa wanaoingia katika chuo kile, chuo ambacho kinatarajiwa atakayeingia atoke katika hali ya kuwa na certificate ya kuwa ni mcha Mungu. Na haya ameyathibitisha Mwenyezi Mungu mwenyewe aliposema, kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum, la'allakum, lamu ta'lili, ili muwe. Sababu ya Ramadhani kutuletea Mwenyezi Mungu ni kutaka sisi tufunge alafu tupate jambo kubwa. Jambo gani? La'allakum tattakuna, ili muwe wacha Mungu. Wengi tumetaharaj katika madrasa Ramadhan, tumetoka kule, tumemaliza chuo cha Ramadhan, lakini je, mal faida? Nini faida yake? Hal wajadna alhadaf? Tumepata lile lengo tulilokusudiwa?
Au tumeingia katika hali ya mchaka mchaka na kuingia shughuli, kelele, ghasia, kula, kunywa na kulala na kusimama, halafu tunatoka kama tulivyoingia? Ikiwa ni hivi, tukawa tumekula hasara, kwa sababu hatukupata lengo la Mwenyezi Mungu aliyotukusudia. Takhayal, yani mmoja wetu apige picha ya kijana wake aliyesoma mpaka labda form 4 au form 6, kisha akamlipia pesa 2,500,000 za kwenda kusoma kozi maalum. Ile kozi ya mahesabu ile yenye kumsaidia katika duka lake labda, au katika biashara yake, au pengine aajiriwe na yeye apate kuendesha maisha yake. Baba huyu akajikimu, akajipinda, mshahara wenyewe mdogo, maisha magumu, akafanya kila njia, akakopa na kutafuta, akapata mablagha ya kwenda kulipa, kumlipia skuli kijana yule. Kijana akasoma mwaka mzima au miaka miwili pengine. Baada ya mwaka kijana yule anamaliza, anakuja kuonekana yuko mitaani, si kwamba hawezi kufanya kazi tu, bali hata yeye mwenyewe hajitambui, hajui kama kashasoma, kapoteza pesa za wazee wake, anakaa katika mabaraza ya kahawa, mabaraza ya mazungumzo, mabaraza ya upuzi upuzi, anakaa na watu ambao kwamba hata kuswali hawaswali, watu ambao kwamba hawana mbele hawana nyuma, watu ambao kwamba wanahangaika tu, hawatambuliki, katika mabaraza ya ajabu ajabu anakaa. Huyu baba hali yake itakuwaje? Atasikitika sana, kwa sababu zile pesa kakopa mwaka mzima, anahangaika maskini kulipa deni alilokopa, kwa sababu mwanawe apata kusoma. Lakini mwisho mwanawe kamaliza kusoma, si kwa kafeli tu kwamba hawezi kumsaidia yeye babake, bali hawezi kujisaidia hata nafsi yake mwenyewe. Baba huyu akasema hapana, pengine kuna matatizo, labda walimu walikuwa wabaya, labda muda ulikuwa mfupi, labda hivi, labda li, akatia sababu za kumpa mwanawe kuto kumlaumu. Akampeleka tena mwaka wa pili, akarisiti, akakaa tena mwaka wa pili kusoma tena, kurudia kozi ile. Wa fi'lan matokeo yakawa ni yale yale, kijana kafeli totally, division 0, katoka pale hana kinachokujua, anakuja kaa barazani anaongea na wenziwe. Baba itakuwa hali yake vipi? Akasema baba huyu nitafanya mara tatu. Mara tatu zote kijana toka yule amefeli, hajui anachokifanya. Baba huyu atakuwa katika hali nzito sana, ana deni la kulipa limekaa juu ya shingo yake, kijana kufanikiwa, kazi zake zinaharibika, kijana bado yumo katika mategemezi ya babake. Achilia mbali huyu, piga mfano mtu mwingine. Umemwona mtu katika mvua kama hii, umemwona mtoto kijana anapata dhiki, anatembea hana mwavuli, nguo zake mbovu zimechanika chanika, ukamwita pembeni, njoo, ebu njoo, nenda pale dukani twende, ukamnunulia kanzu na kofia, ukampa na mwavuli, haya ukishaswali utaondoka utakwenda nyumbani. Akasema sawa, nimesikia. Akaja hapa baada ya muda, akatoka nje, akatafuta kiwembe, akakata kata zile nguo zake zote, akatoboa toboa matundu, na kisha na ule mwavuli akauza, akachukua pesa, kanunua chakula kala, anatembea vile vile, nguo zimechanika chanika. Katika hali ya kawaida usema kwamba huyu kijana hana akili, nimemnunulia nguo nzuri, nimempa pesa na hivi, lakini kachanilia mbali, hana akili. Rudisha ndugu yangu mafundisho haya katika sisi tuliofunga Ramadhani, kisha mubashara baada ya Ramadhani tunarudi katika mambo yale yale tuliyokuwa tukiyafanya katika mwezi wa Shaaban. Piga mfano huu, ndio mfano wa maulama wanapigia mfano huu, mfano ambao kwamba mtu ambaye kwamba alikuwa ndani ya Ramadhani akajifundisha, akadumu katika saumu kutoka alfajiri mpaka magharibi, anafunga, anasoma Qur'ani mchana kutwa, anaswali tarawehe, anahudhuria jamaa wa jamaati, anakaa na jamaa, anakaa katika madrasa, anakuja qiyamul laili mwezi mzima. Lakini mara baada ya kumalizika Ramadhani tu katumbukia katika mambo yale yale yaliyokuwa sio kabla. Kama ni kuzini anazini, kama na boyfriend anaendelea naye, kama anacheza wanaita kamari, anacheza ile nini wanajua wenyewe katika TV ya kubeti, kama ana beti anaendelea, kama katika maskani anakwenda kukaa, kama kuswali haswali tena, na kama anaswali swala zake al-adhur na al-asiri, magharibi na alfajiri hana habari nayo. Utasema huyu mwanangu haeleweki. Sasa hii au huu ndo mfano wa umma wetu. Tunaingia katika Ramadhani am baada am, fatra baada fatra, shahr baada shahri. Kila baada Ramadhani ikifika tunaingia, tunaambizana mambo mema, tunajifundisha, tunakaa misikitini, tunasikia darsa, tunasoma Qur'ani. Lakini ala al-asa wal asaf shadidi, Ramadhani ikimalizika tunarudi katika mambo yetu yale yale. Idhan waqfa mbili tutazungumzia nini twatakiwa baada ya Ramadhani tuwe tumeathirika kinamna gani. Kwanza akumbuke mmoja wetu Tadhakkar, akumbuke kwamba Ramadhani ulikuwa ni mwezi mtukufu sana kuliko chochote. Mwenyezi Mungu kautukuza Mwenyezi ndani ya Qur'ani, hasa aliposema shahr Ramadhan alladhi unzila fi alquran mpaka mwisho wa aya hii, kautukuza mwezi ule kwa kila namna, akajalia sunna yake ni kama fardhi, fardhi thawabu zake nyingi. Wa maa dhalika Ramadhani imekuja na imeondoka. Kule kuondoka Ramadhani kwa wewe mwenye akili kukukumbushe kwamba iko siku na mimi nitaondoka. Ikiwa Ramadhani mwezi mtukufu, vitabu vyote Mwenyezi Mungu kateremsha katika Ramadhani kwa utukufu wake. Ramadhani mtume Mwenyezi Mungu akafanya ibada mara mbili zaidi na zaidi na zaidi. Ramadhani kila kitu kinakuwa cha kheri, mashetani wabaya wanafungwa, malaika wanashuka, milango ya moto inafungwa, milango ya pepo inafunguliwa. Wa maa dhalika Ramadhan jaa wantaha, Ramadhani imekuja na ikamalizika ikaondoka. Nini maana yake? Anasema Mwenyezi Mungu katika surati Nur aya ya 44, yuqallibu Allahu al-laila wan-nahar, na namna hii hii Mwenyezi Mungu anaipandanisha, anabadilisha usiku na mchana, usiku na mchana. Nini maana yake? Inna fi dhalika la ayatin liulil absar, hakika katika kufanya hivi, kuziondoa zama akaleta nyingine, kuna dalili na kuna mazingatio kwa watu wenye uoni, watu wenye kuona, sio kila mtu. Kuna watu mzima macho wanao lakini hawaoni. Ndio maana Allah akasema liulil absar, watu wenye uoni, wenye kufikiria. Mimi nilikuwa na miaka 17 miaka mitano iliyopita, sasa na miaka 22. Au mimi nilikuwa na miaka 20 miaka iliyopita, sasa na miaka 40. Sasa tena mimi nina miaka 50 na mvi tayari nimepinda, na pengine navaa miwani sioni vizuri, na pengine mguu mmoja unaanza kuniuma. Hiyo ni safari babangu. Dalili hiyo, jiangalie miaka mitano ulivyokuwa ndio ulivyo sasa hivi? Hapana. Mwenyezi Mungu anasema waman nu'ammiruhu nunakisu fil khalqi, tunayempa umri zaidi tunampunguza katika maumbile yake. Dalili kwamba utaondoka. Ramadhani imekuja imeondoka. Inna fi dhalika, katika haya kuondoka usiku na mchana na kubadilika miezi, wiki na kila kitu, la ayatin, kuna dalili na kuna mazingatio kwa watu wenye akili. Kama una akili sasa, hamisha kuondoka kwa Ramadhani upeleke katika kuondoka kwako wewe. Sasa iko siku hapa duniani utaondoka, watataja watu jina lako na kisha watasema inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidina Umar radhiallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab alipokuwa Madina, alikuwa kila mara wanakuja watu kutoka Makka na sehemu nyingine Basra, wanamletea habari, wanamwambia fulani, unamkumbuka fulani? Naam, fulani kafariki. Sema inna lillahi raji'un. Unamkumbuka fulani alipigana katika vita vya Siffin, kafariki. Kila wakija misafara anamwambia hivi. Akasema kila siku, kila yaumin yaquluna mata fulan fasayati yaum fasayaquluna mata Umar. Akasema kila siku anakuja kunambia fulani kafa, fulani kafa, awe iko siku watakuja kunambia Umar kafa. Wa fi'lan akaanza kutayarisha mauti yake kiasi kwamba itapokufa iwe mauti yamekufa katika kifo kizuri, kama tunavyojua sote, akafa katika hali ya ushahidi katika mihrabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alizingatia nini mwisho wake. Kwa hiyo kuondoka kwa Ramadhani kutukumbusha sisi kuondoka kwetu, na tujue ya kwamba inna man azma ala safarin tazawwada li safarihi wa a'adda al-udda fahal a'adadta zadan li safari al-akhirah fa'ajaban liman a'adda li safari al-qarib wa lam yu'idda lisafari al-ba'id. Anasema mwenye kusema Mtume sallam anasema kwamba kuna mtu mmoja alimuuliza Bwana Mtume sallam katika hadithi ya al-Imam Ibn Majah wa hasanahu al-Albani, hadithi sahihi kwa mujibu wa Albani na Ibn Majah ameisahihisha. Akasema kuna mtu alikuja kwa Mtume sallam akamwambia, ya Rasulullah, ayul mu'minina afdal, e Mtume Mwenyezi Mungu, nani katika waumini ambaye ni mbora? Waumini ndo sisi katika Ramadhani tunafunga. Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykum siyam, ndo sisi alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atuthibitishe katika Ramadhani tumeingia tumefunga, ndo sisi. Sasa yupi aliyekuwa bora? Mtume sallam anaulizwa, fa ayyul mu'minina akyas. Kwanza akasema ahsanuhum khuluqa, yule mwenye tabia njema ambaye unapenda kukaa naye, ukikaa naye anakupa nasaha, Anakuambia hili baya, hili zuri, hili baya liache, hili zuri lifanye. Ndo mtu anakupa faida. Ukikaa naye nakupa, kila ukikaa naye kuna kitu fulani cha ziada unakipata. Huyo ndo kaa naye. Man yudhakiruka akhiratuka, yule ambaye kwamba anakukumbusha kwamba iko siku utaondoka, ndugu yangu, angalia vizuri swala zako, angalia alfajiri uswali, bana, jizame mwendo wako unakwendaje, angalia chakula chako unachokula, kazi yako angalia na kuona kazi. Huyu ndo mtu mwema, Mtume kasema mwenye tabia kama hizi. Akaulizwa tena, fa ayyul mu'minu akyas, muumini gani mwenye akili kali sana? Mtume akasema aktharuhum lilmauti dhikra, yule ambaye kwamba anayakumbuka mauti sana. Na hiyo ndio lubu ya khutba yetu hii, kwamba tukumbuke kama ambavyo Ramadhani imeondoka na sisi kwa siku tutaondoka, na kule kuondoka kwetu ndio mauti yetu hayo. Ina maana Ramadhani tukumbushe kufa kwetu. Tena Mtume akasema wa ahsanuhum lima ba'dahu istidadan, na sio kukumbuka tu, na kisha akawa na matayarisho mazuri kwa ajili ya kuondoka kwake duniani. Ulaika al-akyas, ulaika al-akyas, Mtume karudia, hao ndo watu wenye akili, hao ndo watu wenye akili. Al-Imam Hamid al-Laffaf ni katika matabi'i tabi'in aliyefariki mwaka 240 Hijria. Amewakuta baadhi ya watu wema, akasema maneno haya ya Mtume yanatupa faida tatu kwa tatu. Faida tatu kwa tatu ni zipi? Kwamba man akthara dhikran lilmauti, yani maneno ya Mtume anafasiri, anayekumbuka mauti sana. Hivi sasa leo tukiondoka hapa, kila mmoja akajiuliza, mimi nikifa mke wangu atakuwaje? Watoto wangu hawa lakini wanasoma Qur'ani hawa, huyu mke wangu anajua kujiheshimu, itakuwaje? Mimi nitakapofariki nitaacha nini? Mtu akakumbuka haya, anasema Al-Imam Hamid al-Laffaf anasema kwamba mtu kama huyu ukrima bithalathati ashya, anakuwa amekirimiwa, Mwenyezi Mungu anampa mambo matatu kuyatambua, matatu kwa matatu. Tuyasikilize, tuyakamate, tuyafuate. Hawa ndo salafu saleh, hawa ndo salafu saleh tunaoambiwa hapa, watu waliokuwa katika karne tatu bora. Anasema kwanza, taajilu tauba, mtu kama huyu atakuwa na haraka ya kuleta toba, kwa sababu anajua kwamba sasa nitaondoka mimi. Kwa hiyo kila analoliona baya anatafuta namna kuliacha, analeta toba. Kila baada ya muda analeta toba, kama ambavyo sunna Mtume sallam alikuwa Mtume sallam kila kwa siku moja analeta toba mara 70 mpaka mara 100 pamoja na istighfar, kwa sababu anajua saa yoyote nitaondoka. Anafanya hivi kabla milango ya toba haikufungwa. Itafika zama milango ya toba itafungwa, atataka mtu alete toba, Mwenyezi Mungu atakuwa kisha close, kafunga milango ile. Kwa hiyo jambo la kwanza anapata faida mtu ambaye anazingatia maneno haya ya Mtume. Anasema Imam Hamid al-Laffaf ni kwamba anakirimiwa na kupata wepesi wa toba. Kila mara anajifikiria, isiyekuwa nimemtukana yule, isiyekuwa nimemuudhi, isiyekuwa nimemsukuma, isiyekuwa kanikasirikia, analeta toba kwa Mwenyezi Mungu na kutaka msamaha. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wa qanaati alqut, na anaridhika na kile anachokipata. Hawi mtu wa kupapatika duniani. Duniani Mwenyezi Mungu katuumba kila mmoja na kipato chake. Kuna wa 100, kuna wa 200, kama Waswahili wasemavyo, kama wa mbili havai moja. Haya maneno ni kweli. Mwenyezi Mungu katuumba na akatukadiria riziki zetu. Usilazimishe kwamba lazima upate napata fulani. Utakuwa maisha yako mazima duniani unaishi kwa matatizo, uridhiki, roho inapaparika kama mtu aliyokaba roho. Kisa nini? Yeye ana kitu fulani, mimi sina. Sawa, ndo Mungu alivyoumba hivyo. Kawaumba wengine wa juu, wengine wa chini, wengine wanaume, wengine wanawake. Usitafute namna lazima mimi ni mwanamke maana nitakuwa napendwa, nitakuwa napendeza. Umeumbwa mwanamume baba wewe. Kwa hiyo tumeumbwa hivi tofauti. Aridhike mtu na kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku. Jambo la tatu ni shatul ibada. Atakuwa akija kuswali hapa anakuja anatabassam, anaona raha. Imamu akipiga takbir, akianza kusoma sura, anatamani sura ile iendelee, anataladhadh na aya zinazosoma, anajaribu kuleta maana ya zile. Pakisoma Qur'ani anakuwa mtu wa kusikiliza sana na mtu wa kutafakaha na kujua aya inasema nini, wa hakadha. Akiwa katika mawaidha anaona kama yuko katika pepo. Pakitolewa salamu anatamani kwamba akae pale istighfar mpaka amalize. Si mtu wa asalamu alaykum, kasimama huyo viatu vyake unatoka, unakwenda wapi shekhe? Mtume kasema sunna pale baada ya salamu, kaa, lete dua maalum, istighfar, soma. Mtume kasema katika hadithi sahihi, atakayesoma akajilazimisha Ayatul Kursi kila baada ya sala hana sababu ya kutokuingia peponi isipokuwa mauti tu. Akifa anakwenda peponi.
Akilazimisha Ayatul Kursi kila baada ya swala, lakini hili hulijui wewe. Baada ya swala hop hop, viatu vyako unakimbilia nje. Unakimbilia nini ndugu yangu? Hicho unachokikimbilia kama Mwenyezi Mungu hakukuandikia ukipata, hukipati. Kwa hiyo fanya ibada za Mwenyezi Mungu kwa nishati. Apige picha mtu anakwenda kwa waziri au kwa kiongozi, afu akifika pale anamwambia haraka haraka bana, nifanyie haraka na haraka, hebu nifanyie. Unakwenda pale kwa adabu, tena mikono chini na uso chini kama hivi. Nini? Sekretari anakuambia mheshimiwa hajafika bado. Na akifika mheshimiwa anakunywa chai. Akimaliza mheshimiwa anapanga mambo yake. Akimaliza mheshimiwa kadha. Umekaa umetulia kabisa. Lakini kwa Mwenyezi Mungu kiingia tu pupuru pupuru haraka haraka, ajabu wallahi alazim. Na hasa pakiwa sala magharibi hapa msikitini pakiadhiniwa, utakuta watu wamekaa hivi. Wamekasirika kweli kweli, nini imam kachelewa kuja kuswalisha? Ya akhi, ya akhi, hauna ala nafsika, jionee huruma Sheikh. Mtume kasema kila baina adhaini sala, adhanaini sala, kila baina adhana mbili, maana adhana na ikama kuna sala. Wewe kama huwezi kuswali uache, unaweza wasali. Tena pale ni katika sehemu ambazo dua zinakubalika, kaa kitako omba dua, huwezi tulia. Lakini wallahi alazim, ala alasa wal asaf alshadidi, mtu anakuja msikitini baada ya adhana katulia, kakasirika, na usema imamu yuko wapi mpumbavu mkubwa, atatoka sisi sasa atachelewesha hapa wapi? Anaangalia mlangoni kule kama kakasirika hivi. Ndugu yangu we, dalili kwamba huyu mtu anaona dhiki kukaa msikitini, anaona dhiki kile jambo la kheri, dalili mbaya hii. Anasema Imam Hamid al-Laffaf katika dalili za kufahamu maneno haya ya Mtume Mwenyezi Mungu ni kwa mtu na nishati. Akiingia msikitini mtu yuko tabassam, anaona raha, yupo katika Mwenyezi Mungu, anajua kwamba hapa nikidondoka nikifa mimi nimepata husnul khatima, anajua hilo. Haya mambo matatu ya kuyapata. Akasema tena waman nasiya almaut, na atakwenda kinyume na ile hadithi ya Mtume, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, akajisahaulisha akafanya hajui haya, basi uqiba bi thalathati ashya, atatiwa adabu na Mwenyezi Mungu kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, taswifu tauba, atakuwa na hajali mambo mabaya, anaona mimi nitatubu tu, kesho kesho kutwa, mwaka ujao Ramadhani nitafika mimi nitakuja kuleta toba, hana wasiwasi wote. Anaweza kuchukua mkopo wa riba akasema kwamba baadaye nitakuja kulipa, nitakuja kuleta toba. Anaweza kucheza betting, atakuja ni baadaye. Anaweza kuzini baadaye nitamuoa. Yani yeye ni mtu wa kufanya taswifi, yani nitafanya, nitafanya. Ile ni adhabu maalum, hajitambui, Mwenyezi Mungu anamuadhibisha kwa mambo ambayo ameyafanya. Pili, tarku ridha bil kafaf, anakuwa haridhiki, kila anachokipata yeye kwake bado tu. Anaweza kuwa na nyumba moja akaona bado, anaweza kuwa na gorofa akaona bado, anaweza kuwa na kiwanja akaona bado, anaweza kuwa na wake wawili bado ana wanawake wawili nje anazini nao, anaweza kuwa na watoto watatu akaona. Yani yeye ni mtu roho yake inapaparika duniani, hajatosheka hata siku moja. Na Mtume kasema hatotosheka mpaka atapotiwa kaburini akafukiwa. Hii ni hatari ya kutokukumbuka mauti. Na tatu, watakasul fil ibada, na atakuwa mvivu katika mambo ya ibada, kama tunavyoonana msikitini. Mtu akiingia tu hapa anataraji, anatamani imam asome na tainaka amalize. Imam akichelewa kidogo tu kwake adhabu moja kwa moja, anaona tabu. Na hii kwa hakika ni tabia ya wanafiki. Tabia ya wanafiki. Mwenyezi Mungu atuhifadhi nao. Tabia mbaya sana. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna dhalik la ilaha ula wa la ilaha ula. Subhanallah, Mwenyezi Mungu anapiga picha safi kabisa ya watu kama hao. Anaingia msikitini kikiri kakara na hata akili iko nje, mwili uko ndani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na watu kama haya. Abu Dharr radhiallahu anhu ni sahaba wa Mtume. Abu Dharr radhiallahu anhu katika masahaba wa Mtume wakubwa kabisa. Alikuwa nyumbani kwake anakaa na vile vitu vya lazima. Siku moja akaja mgeni nyumbani kwake. Alipokuja mgeni akamwambia, ya Aba Dharr, akamwambia aina mataakum, Mbona sioni vitu vyako, sioni mali zako, manake vitu vyako sioni. Qala, akasema inna lana baitan nuwajjihu ilayhi salihu mata'ina, sisi tuna nyumba yetu nyingine, vitu vizuri vizuri tunakwenda kuviweka huko, hapa tuweke vitu vizuri vizuri. Akamwambia sawa, innahu la budda laka min mata'in ma dumta hahuna, lakini hata hapa unaishi miaka mingi wewe, lazima una vitu na labda TV kubwa hivi na kitu kadha kadha. Anamwambia vitu vizuri. Qala inna sahiba almanzil la yad'una fihi, asema mwenye nyumba hatukubali kuweka vitu namna vizuri vizuri namna hii. Ndugu yangu, fikiria vizuri maneno ya Abu Dharr aliposema kwamba sahibul manzil, mwenye nyumba hii hapendi sisi tuweke mavitu mazuri mazuri ya thamani. Anakusudia nini? Nyumba ni dunia, nyumba ni dunia. Na Allah amesema ya qaumi innama hadhihi alhayatu dunya mata'un wa inna al-akhira hiya darul qarar, kwa kumtumia mtume wake, enyi waja wangu. Mtume mmoja alisema kuambia watu wake, enyi kaumu yangu, hakika dunia ni pale pa kupita, msiweke vitu vingi vya thamani, tangulizeni kule mbele akhera, huko ndo mtakaa muda. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawliyatihi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيا أيها الإخوة الأعزاء أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله فاتقوه. Ndugu zangu Waislamu, tumeona nukta ya kwanza, nini tufanye baada ya Ramadhani ili iwe dalili ya kufanikiwa kwetu. Nukta ya pili, na inshallah tuko fupi sana, iyyakum an takunu kallati naghdhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Ole wenu ndugu zangu, katika Ramadhani tumetumia nguvu nyingi sana katika mambo ya kheri. Tumetumia nguvu nyingi sana katika mambo ya kheri. Tusije tukaporomosha amali zetu zote zile katika mwezi huu wa Shawwal. Kuna hatari kubwa sana kwa mtu ambaye kwamba kaonja ladha ya na utamu wa iman, halawata dhauqul iman ni nzuri sana. Tulikuwa tukistarehe hapa, mtu katika darasa unatamani simalizike, anakuja sheikh anazungumza tafsiri ya Qur'ani, unajiuliza miaka yote mimi nilikuwa kwa wapi, sikuwa sikia katika madarisi. Unakaa katika dua, unakaa dakika moja unaona nimefika saa 4, da mashallah, wakati umekuwa haraka, unasoma Qur'ani mara umpata juzu 5 au 4 au 5 mara moja tu, umeingia katika ladha ya imani, kila saa unaona raha katika mambo ya kheri. Jiulize, yamekwenda wapi yale sasa hivi? Yamekwenda wapi yale? Mtume Mwenyezi Mungu anatupa ishara, anasema hadith an bani Israil wala haraj, zungumzieni katika visa bani Israil. Miongoni mwa kisa ambacho mtume amekihadithia, bwana mmoja alikuwepo wakati wa Nabii Musa akiitwa Bal'am ibn Ba'ra. Bal'am ibn Ba'ra. Bal'am alikuwa ni katika wanachuoni wakubwa bani Israil, sahibu min almuqarrabina, alikuwa katika wacha Mungu wakubwa. Tena alikuwa ni mujabu da'wa wa huwa alimun min ulama bani Israil. Bwana huyu alikuwa la yasalu Allah shay'an illa ata, akiomba kitu Mwenyezi Mungu anampa. Alikuwa mujabu da'wa, alikuwa katika masahaba wa Nabii Musa, alikuwa katika watu wa mbele mpaka Nabii Musa akamwamini kwamba huyu ni katika watu wangu wa karibu, na vile kuanza sasa kumtuma katika mambo makubwa makubwa ambayo Nabii Musa ilikuwa ende mwenyewe, lakini kwa sababu anamtuma sahaba wake anayemwamini Bal'am ibn Ba'ura. Basi siku moja akamwambia, "Ewe Bal'am, nenda kwa watu wa Madian, nenda ukawasomee Taurati kitu kadha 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 kadha, aya za Taurati." Kamtuma akaenda. Akaenda Bal'am kwa watu wale. Alipofika faqama khatiban, akasimama Akaanza kuhutubia na kuleta miongozo kaa hivi na hivi na hivi na hivi, akazungumza. Baada ya pale, baadhi ya watu wa mjini wasiofurahishwa na mambo yale wakamwita, hebu njoo kijana, hebu njoo kidogo tuongee kidogo. Sheikh wakamwambia, kam yu'tika Musa min al-ujri ala tabligh hadha al-kalam, hivi Nabii Musa huyu kakupa kiasi gani huyu kufanya kazi hii? Akasema la, inma ablighu ibtighaa mardati llah, mimi nafanya hii kwa sababu Mwenyezi Mungu bana, mimi sitaki kuwepo, silipwi pesa mimi nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wakamwambia, sikiza wewe kijana, wacha ujinga wewe, mjini hapa, chukua hii fedha kiasi kadha. Sema hapana, sitaki. Akamwongezea tena fedha tena, sitaki. Mara tatu, hapana, mimi nafanya kwa ajili ya Allah. Sikiliza wewe kijana, chukua dhahabu. Wakampa dhahabu kiasi kadha, wakamuongezea mpaka ifika pahala akasema, ah, jamani, mimi naondoka bwana, narudi. Akarudi mpaka nusu ya njia. Kufika nusu ya njia, shetani akampanda, akageuka, akarudi kwa wale watu akasema, sikizeni bwana, unajua kweli tunafanya hii dini, lakini sisi tuna roho na sisi tuna roho vile vile. Lete, nipe mpunga, ambia lete mzigo. Wakampa dhahabu na fedha yule bwana, akaacha mbali ile habari, akasehelea pale, akazoelea pale. Nabii Musa maskini ya Mungu kakaa huko anasubiri Balaam atarudi lini, atarudi saa ngapi, atarudi lini. Hakurudi Balaam, akawa kamezwa na fedha na dhahabu, baada ya kuwa alikushaonja raha ya taa ya Mwenyezi Mungu na raha ya imani. Sasa amekuwa amezama katika dhahabu na fedha. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min alghawin. Surat Al-A'raf. Mwenyezi Mungu anasema, Muhammad, wasomee umati wako, waambie kisa hiki cha mtu ambaye kwamba tumempa dalili zetu akaonja. Ndio sisi ndugu zangu, Ramadhan tulikuwa wote wacha Mungu. Hatari ilikuwa mtu anakesha usiku, anafunga mchana, hata kama mambo puzi kabisa. Lakini baada ya Ramadhani tumetoka, tumeonja halawa, alafu tumeitema Mwenyezi Mungu. Hatari. Mtume Mwenyezi Mungu anaambiwa waonye watu wako wasiwe kama hivi tuliowapa aya zetu, fansalakha minha, wakavua, wakapata na shetani. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tujihesabu na kuangalia. Ramadhani imekwisha, lakini saumu ipo. Kuna Alhamisi na kuna Ijumaa, kuna mwezi 13, 14, 15, kuna sunna tu Shawwal, sita Shawwal zipo. Ramadhani imekwisha, lakini qiyamu laili ipo. Mtume Mwenyezi Mungu alikuwa qiyamu laili mpaka katika safari akiswali. Ramadhani imekwisha, lakini Qur'ani ipo. Mtume alikuwa akisoma Qur'ani kila siku mchana na usiku. Ramadhani imekwisha, nyiradi zipo. Ramadhani imekwisha, madarisi yapo. Nini kinachokuzuia? Ukiona kuna kitu kunazuia, jitabirie kwamba Ramadhani yangu ilikuwa ni maonesho na kuekti na kuigiza. Ni maigizo, ilikuwa ni maigizo, sio kweli. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'murukum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi musabbihin bi qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعنا بفضل رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.